Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari moja kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, ni habari za kuvunja mioyo kwa wafuasi wa mrengo Azimio la Umoja, vile vile kwa wafuasi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni kutokana na uamuzi ambao umeweza kutolewa hasa kufuatia mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Mazungumzo ya pande mbili kati ya mirengo miwili mikuu ya kisiasa, kwani mrengo wa Azimio la Umoja unaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na muungano wa serikali Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Kimani Ichungwa. Mtazamaji, imeweza kubainika kwamba katika mazungumzo hayo pande mbili hayataweza kuleta manufaa yoyote kama kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kutarajia, kwani kinachoendelea kujadiliwa katika Bomas of Kenya, mahali ambapo mazungumzo hayo yamekuwa yakifanyika zaidi ya miezi miwili hivi sasa, imeweza kubainika kwamba hakuna chochote kile kitaweza kuwafaa Wakenya katika mazungumzo hayo ya pande mbili. Habari hizi zimeweza kuelezwa na jinsi ambavyo mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameweza kuzungumzia kuhusu mazungumzo hayo ya pande mbili, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakikubaliana na kauli yake Ndindi Nyoro. Je, mtazamaji, wewe binafsi msimamo wako ni upi kuhusiana na mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya? Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kufanikiwa kuingia katika serikali Kenya Kwanza na pia kufanya mageuzi katika IEBC kama alivyokuwa ameweza kuwasilisha hapo awali? Ningependa uweze kusubscribe pia nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.